And Isiolo counties, where they dismissed opposition claims that their administration has perpetuated marginalization of northern Kenya. And as Murimi Mwangi now reports, Ruto has dared Raila Odinga to quit the presidential race if he has no faith in the Independent Electoral and Boundaries Commission.
The second consecutive day of Jubilee campaigns in northern Kenya. President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto wading through Garissa and Isiolo counties, the duo discrediting opposition claims that the Jubilee administration has marginalized residents from the two counties.
Wenzetu, hospitali yenu hapa, hospitali ambao mlikuwa mnatoka hapa Garissa kwa sababu mnajua kwenda kutibiwa Thika ama Nairobi. Leo hii tumetengeneza hospitali yenu na vifaa vya zaidi ya milioni 400 ama hatujatengeneza?
Nyinyi mnataka Uhuru Kenyatta na Jubilee tuendelee na kazi ama mnataka wale stori yetu watuletee stori ya kitendawili? Uhuru Kenyatta aendelee na kazi.
This as the two leaders pledged to expand infrastructure in northern Kenya if re-elected.
Lami ilikuwa inaishia Garissa, sasa tumeelekea upande ya Modogashe. Kutoka Modogashe tunaelekea Kutulo. Wajir tumeanza kuunganisha kuelekea Mandera.
Ati ni kitendawili ama Uhuru Kenyatta? Hebu nione wale wanasema ni Uhuru Kenyatta jameni, tarehe 8 mwezi wa 8.
Uhuru Kenyatta ameleta university charter, amebeba leo. Garissa University amebeba charter. Na tunaambia wapinzani, chuma chenu kiko motoni.
Wapi nuru ya Uhuru na Ruto?
But the general election only 15 days away, the Jubilee leaders challenged opposition leader Raila Odinga to quit the presidential race if he has zero faith in the electoral referee IEBC.
Hamuna imani na institutions ya taifa la Kenya. Hamuna imani na walinda usalama wa taifa letu la Kenya. Hamuna haja yoyote kutafuta uongozi katika nchi ambayo hamuna imani nayo.
Wenzetu wamekulia tabu zenu kwa siasa, kwa kuongea. Sisi kama wana Jubilee tumekuja na tumesema ya kwamba hatutakulia tabu zenu, tutatatua tabu zenu.
Kazi endelee, kazi endelee, kazi endelee.
In 2013, Kenyatta garnered 45% of the Garissa presidential vote compared to Odinga's 49%. In Isiolo, Kenyatta scooped 50% of the votes as Odinga captured 30%. Statistics which the Jubilee leaders want residents to further tilt in Jubilee's favor.
Na Uhuru Kenyatta na William Ruto, muungwana ambaye anasimamia serikali hii usiku na mchana ni Aden Duale ambaye amesimama hapa. Ni kweli ama si kweli jameni?
Ameleta madarasa ama hajaleta madarasa? Amesimama kuunganisha vijana ama hajaunganisha? Wangapi watasema watampigia Mheshimiwa Duale kura?
After the campaigns in Garissa and Isiolo, the head of state now proceeds to Samburu and Marsabit County as the hunt for the crucial presidential vote in northern Kenya continues. Murimi Mwangi, KTN News, Garissa Town.
Well, it's not just Jubilee that was campaigning today. The opposition coalition NASA has yet again claimed that President